Sawa, tukushukuru sana kwamba tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka Tanzania. Kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, utakumbuka alichokiandika Nipeni Maua Yangu, hapo anamzungumzia Roma Mkatoliki kwenye Instagram yake, lakini pia habari hiyo ilikuwa kubwa sana ambayo ilikuwa inamhusisha msanii kutoka WCB na CEO wa WCB, hapa anamzungumzia Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz bana. Baada ya mambo mengi sana kuzungumzwa, baada ya Komasava kuweza kusikika katika nchi mbalimbali, baada ya Komasava kusikika mabara yote saba ambayo unayajua duniani hapa, Komasava kote imechezwa. Komasava ambayo ilikuwa na zaidi ya lugha 10 za mataifa mbalimbali bana, ilikuwa ni ya moto sana. Utakumbuka kuna wasanii mbalimbali ambao waliicheza, utamkumbuka Chris Brown, lakini utakumbuka kwamba kuna project pia nyingine ambayo inakuja sasa. Baada ya pale bana, Roma aliandika kwenye Instagram yake kama unavyoona hapo, akasema sema wabongo noma, mwanetu Mwambino kuna matukio alikuwa akiyafanya raia zilimsagia kunguni, zikasema hana kibunda, utasikia kavaa saa feki, hana mchele wa kununua oji, mara kanunua pira second hand, hana hela, umeshaelewa. Akasema juzi Breeze kacheza pia mua wake, raia wakamwambia Chris hajacheza kwa kupenda kwake, ni bigi kamlipa hela ndefu. He, ghafla umeona eh? Akasema pia raia akasema yani raia wale wale waliomsema mwanetu hana kibunda leo wamempiga yutani la Shekilango pale, wanakuambia kamlipa Brown. Umeona bana, akaweka emoji ya kucheka akasema washasahau kama walisema hana mpunga. Akaweka pia emoji ya kucheka akasema yani wabongo hamueleweki, mnataka nini? Mwanetu kajipata tusimkunjie. Umeona bana eh? Kwa hiyo mbaya zaidi akaandika, akaweka pia na mstari wa Biblia akasema soma Yohana 2:9 mpaka 11. Muona bana eh? Kwa hiyo hayo ni moja kati ya mambo ambayo mwanetu Roma kutoka UK aliweza yaandika kwenye Insta story yake, lakini yakaibua maswali mengi sana kwamba kwa nini Roma akaamua kuandika hivyo, ilikuwaje au shida ni nini, mbona kamgeuka? Na utakumbuka pia mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, si ndio? Utakumbuka mambo ambayo mbalimbali yalikuwa yanaendelea kwamba alitakiwa pia kwenye nyimbo ya Diamond, mwisho siku haikuwa hivyo na issue nyingine kama hizo, lakini ngoma ikaenda kwenye EP ya 4, kwa hiyo Roma hakusikika. Sasa nikasema ngoja niende extra kidogo kwa kile ambacho alikiandika Roma aliposema kwamba soma Yohana 2:9 mpaka 11, nikaona sio kesi kama unavyoona tu hapo, maana kile kitu ambacho Roma alikuwa anamaanisha, alikusema naye mkuu wa meza alivyoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, akasema wala asijue alikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi. Lakini 10 pale mstari unasema akamwambia kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Bana, mimi nimalize na 11 pale akasema mwanzo huu wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akahudhurisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Bana, mimi nimemaliza kunukuu kile ambacho aliweza kukisema Roma, lakini wengi wamekuwa wakitabiri kwamba tutegemee ngoma ya hivi karibuni kati ya Roma lakini pia na Diamond. Umeona, kwa sababu tumeona kama ukaribu wao unazidi kuwa karibu na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo sasa hivi Roma anatamba na albamu yake ya Nipeni Maua, lakini wakati huo huo tukumbuke kwamba Diamond na yeye kuna collab soon tu itatokea hapa katikati baada ya Komasava kuweza kufanya vizuri zaidi, lakini wengi wamesema kwamba Diamond anaga hizo roho. Tutegemee kwamba Diamond atamshirikisha Roma au Roma atamshirikisha Diamond kwenye ngoma yao ya pamoja. Wewe unategemea kukutana na track moja ambayo inajumlisha watu hao wawili, Diamond pamoja na Roma? Unaweza kuniambia hapo chini na mambo yakakaa vizuri. Kubwa zaidi, hakikisha kwamba unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter kama BM Mbasha. Lakini kubwa zaidi, hakikisha kwamba unabonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili kuendelea kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Mimi sijaanzia kushirikisha.
Hapa hapa kama kwa Didi.
Hapana neno.
Record, record, record.
Kama kwa Didi.
Kama kwa Didi tu hapa.
Ukiimba vizuri kuna Grammy hapo unapewa.
Kwa ngoma tunarudi nayo. Kibarabara na kila ngoma tunarudi nayo.
Kweli.
Na Kilongi tuna ngoma.
Yeah. Sio ngoma hii.
Tuna mawe.
Cha kwanza cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Limeisha.
Kibarabara kipara.
Kipara
Kipara inaonekana studio, sio msibani.
Kipara cha Nenga.